Hey.
Narudi maenu.
Sana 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 sana. Sisi tuliwahi kusema kwenye bonanza sisi hawa mabwana tutawaachia tu, kwa sababu wahenga wanasema cheko cheko la nyani mzee nalo cheko. Kwa hiyo hawa kama umeona baada ya kuwapiga uliangalia kwenye majukwaa yalikuwa mapengo. Yaani walishakuwa wameondoka, wako mapengo. Wamejua nini? Wameona kwamba hii shughuli shamba dana na mvua, wali unatakiwa kuliwa wima. Umeona maneno yangu si mnayajua? Mzalamu aliosema usungu msungile mdodo, mkulu miago hana usungulo. Umeona nilivyomchungulia huyu mtoto mdogo, sikutaka kumpiga nyingi. Pamoja waamuzi wamepunguza magoli yetu, kwa sababu wao wanasemaga wakitufunga sie kubwa faraja kwao linauma, na sie leo tumewapiga panapouma. Kwa hiyo sie tunawashauri tu katika kikombe wakachukue kikombe cha kahawa wakanywe nyumbani.
Wanasema watawapiga kwenye mshono. Vipi na nyinyi mmewapiga wapi sasa?
Wao wamesema watatupiga kwenye mshono, lakini mshono wenyewe uko wapi? Mshono umeshoneka vizuri kabisa. Hawa nao watu wasingetufunga siku zile, leo wasingejaa hivi. Wamejaa hivi kwa sababu wamepata nani na wao wakawa watu. Kwa hiyo haina cha mshono, haina cha nini. Leo wamejiaminisha kuja. Mimi nimekwambieni interview ya kwanza, nimekwambieni kwamba Utopolo akitufunga leo hatujambeba. Hatujambeba kimataifa. Tukimfunga tumembeba. Hatimaye Utopolo tumembeba, huyu mdogo tu. Kwa hiyo tumemweka mgongoni, tumemchukua.
Mtarudi vipi sasa Dar es Salaam? Maana ndugu zenu mtarudi nao.
Kwanza tunasema Simba wamekuja huku, waliotokea Dar es Salaam peke yake zimekuja Costa 28. Wa Morogoro, wa Bagamoyo, sijui wa wapi, mimi siwajui. Kesho asubuhi zitaongozana magari mpaka Dar es Salaam. Asante sana.